Moja ya vitu ambavyo vimeendelea kuathiri jamii ni kauli zake chafu, lakini pia na matukio ya kimtandao. Yule bwana ametumia watu wengi message humu. Sijajua wale, kuna vijana hapa wametumia ma message mengi sana ya kutishiwa kwamba ninyi mnajifanya kihelehele, nitawamaliza, nitawatoa kwenye mfumo wa maisha na kadhalika. Vijana wengi hapa sijui kama message bado wanazo, maana ni muda mrefu.
Huyu bwana siku moja tuko hapa kabla tukio hapa, tukawa tumeona mkutano kwa mara ya pili, acha ule aliyekamatwa kwa mara ya pili tena analazimisha atangaze mkutano ni balozi, na ambapo alishaacha ubalozi muda kitambo kabisa, akakubali na mahakamani alikubali kwamba na mtendaji akakubaliana kwamba ubalozi imekabidhi basi ya maisha. Kufika huku tena akaandaa mkutano siku nyingine, tukajiuliza, tukamuuliza mwenyekiti, huu mkutano mnaujua? Hapana. Mwe wa chama? Hapana. Sasa ni mkutano wa nini? Watu hawakuendapo kwa kweli. Pale pale mzee mmoja anaelekea kwa mzee mwenzie, kulikuwa na tusenene pale, anataka akaangane kasenene anue na ni wazee wa Nzengo ambao tuko kwenye baraza nao. Akaonekana sasa yule jamani karibu na yule mzee aliyekuwa na senene, akafuata, nyinyi wazee ndio wanafiki, nyinyi ndio mnakula hela zangu, akaanza kupigwa.
Wa wilaya na viongozi wengine, naomba Constantine amekuwa chachu. Constantine ametusumbua na huyu mama pia atakuja kutusumbua. Ninaomba tena tusirudi kwenye huu mdahalo wa Constantine, wapendwa, liishie leo leo.
Sawa, aliyefanya makosa ni mume wangu. Mimi na familia yangu tunaomba msamaha, mtusamehe, na mpaka sasa hayupo, alishatukimbia. Wananzengo, nawaombeni msamaha jamani, niko chini ya miguu yenu.
Nimewauliza swali hawa watu, huyu mwanamama kwa presha alionayo na changamoto hii, anakuja analia mbele ya macho yenu, anapiga magoti hapa. Tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema mama huyu na mtoto huyu, na wala asipate mawazo. Kwa sasa nchi yetu inapambana sana na tatizo la afya ya akili. Hivi mtu huyu akaona kwamba mimi nimetengwa na jamii, akaenda akajifungia ndani, Mungu atuepushe, akanywa sumu, akapoteza maisha yake kwa msongo wa mawazo wa kutengwa na jamii. Tunasema nini sisi? Faida ya Nzengo itakuwa nini? Faida ya maamuzi yetu itakuwa nini? Naondoka na maamuzi ya kumkamata Constantine Bahati Juakali ndani ya muda mchache na kumfikisha kwenye vyombo vya sheria. Na siku nitakapokuwa nimemkamata, nitaweka utaratibu wa kuwaleteeni akiwa na pingu mkononi kwamba sasa anakwenda kwenye vyombo vya sheria. Hilo jambo wala halitachelewa, na ndani ya muda mchache tutamdaka. Hatuwezi kucheka juu ya maovu mbalimbali ambayo yameonekana kufanywa na mtu. Jambo la pili, mwanamama huyu kwa sababu huo ndio mji wake, anaendelea kulea hapo, amelea ujauzito wake hapo, anamlea mtoto mchanga malaika asiyekuwa na hatia hapo. Ataendelea kukaa hapo kwenye mji wake akiendelea kulea mwanaye.